Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya michezo mikubwa miwili ya Kombe la Mapinduzi hatua ya nusu fainali ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya jana. Mchezo wa kwanza ulichezwa majira ya saa 10:15 jioni, ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Azam Football Club, na mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana na ukaweza kupewa hadhi ya nusu fainali kwa sababu ukiangalia timu zote katika zile dakika 90 ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, na ndipo ulipowadia wasaa wa kupiga mikwaju ya penati. Kama kawaida, klabu ya soka ya Yanga iliweza kupiga mikwaju 9 ya penati, na katika mikwaju 9 ya penati ambayo Yanga Sports Club waliweza kupiga, basi waliweza kuukosa mkwaju mmoja, na mkwaju ulikoswa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yasin Mustafa. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, klabu ya soka ya Azam ilifanikiwa kupata penati 9 zote ambazo waliweza kupiga, kwa maana kwamba Azam ikaweza kuingoa bingwa mtetezi wa kombe ile la Mapinduzi Yanga Sports Club na kutinga hatua ya fainali. Na mara baada ya mchezo huo kukamilika, watu wakahamishia macho katika mchezo wa saa 2:15 ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Namungo. Na Simba siku ya jana waliweza kucheza kabumbu safi sana. Ukiangalia Simba waliweza kupiga pasi nyingi sana, waliweza kushinda magoli ya kideo hususan kwa mchezaji Pape Ousmane Sakho. Siku ya jana aliweza kuwa kivutio kwa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania, mashabiki wote ambao walikuwa wakiutazama mpira huu Tanzania na ujumla wa bara la Afrika, kwa sababu ukiangalia kiwango ambacho aliweza kukionyesha, basi watu wengi wakaweza kumpachika jina ni Miquissone mpya aliyechangamka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na sasa Simba wakaweza kufanikiwa kushinda goli 2-0 na kutinga hatua ya fainali, na Simba watakwenda kukutana na bingwa ambaye ametoa kombe la Mapinduzi mara nyingi. Hapa tunaenda kuiongelea klabu ya soka ya Azam. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba na Azam zitakwenda kucheza fainali. Na mara baada ya hiyo michezo miwili ya hatua ya nusu fainali kukamilika na watu ambao wameweza kujulikana kuingia fainali, yaani Simba dhidi ya Azam kumalizika, basi ifahamike kupitia kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Gulam Dewji ameweza kutuma kijembe kizito ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, kwa sababu ukiangalia Yanga wameweza kutupwa nje katika michuano hii na wakiwa kama bingwa mtetezi, basi kwa upande mwingine ameweza kuaga mapema tu katika mashindano hayo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye Mohamed Dewji akiwepo na Hassan Dalali, na ukiangalia mwekezaji huyu anacheka kweli kweli na Hassan Dalali anacheka kweli kweli. Kisha kwa chini bwana Mohamed Gulam Dewji akaweza kutupa kijembe kizito ndani ya klabu ya soka Yanga. Bwana Mohamed anasema hivi: furaha ni dawa bora, akimaanisha kwamba amefurahia kwa klabu ya soka ya Yanga kutupwa nje ya mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Kisha Mohamed Gulam Dewji akaendelea kusema hivi: nimekumbuka sana kucheka na mzee wangu Hassan Dalali mara baada ya Yanga kutolewa kana kutupwa nje katika mashindano haya. Basi bwana Mohamed Gulam Dewji amekumbuka sana kucheka na mzee wake Hassan Dalali. Kwa hiyo kwa upande wa Mohamed ameweza kufurahia kwa Yanga kutupwa nje ya mashindano haya ya Mapinduzi Cup, huku akifurahia klabu ya soka ya Simba kuingia fainali. Ukiangalia Simba sasa inaanza kurejea katika kile kikosi ambacho watu wengi walikuwa wakitarajia kukiona, kwa sababu ukiangalia katikati Simba waliweza kuyumba, na sasa tunaona wachezaji kama Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté, Bernard Morrison, Larry Bwalya wameweza kurejea katika ile furaha ambayo ilikuwa imekosekana na kocha Pablo Franco Martini. Hakika ameweza kuirejesha furaha hii ndani ya kikosi cha Simba. Bwana, ndicho kilichojiri siku ya leo kwa Mohamed Gulam Dewji akifurahia Simba kuingia fainali, na kwa upande mwingine ameweza kufurahia Yanga kutupwa katika mashindano haya. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mohamed kwake ni furaha na kicheko sana.
Kwa Simba kuonyesha kwamba wao ni wakubwa na wanacheza kabumbu safi. Bwana, nenda sehemu ya komenti kwa hiki ambacho amekiongea bwana Mohamed Dewji. Kwa upande wako na wewe unachukulia vipi? Hebu tuambie, nenda sehemu ya komenti pale, kisha comment jinsi unavyojisikia kwa Simba kuingia fainali na Yanga kutolewa nje ya mashindano haya. Tuambie. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.